69 Media exclusive update.
Bas, pole na hongera kwa safari.
Pole ya nini bwana? Mimi natoka kupanda ndege, sijatoka kupanda Hamna uchovu.
Hamna uchovu huko?
Kwenye ndege nani anakuambia kuna uchovu? Uongo.
Hata mgongo mgongo unyosha?
Hamna mambo hayo.
Menyana, je, turudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mmeweka kambi kule takribani wiki 4. Tuambie kambi ilikuwaje na wachezaji wapya na maingizo mapya yalikuwaje?
Tunashukuru kwamba kile ambacho tulikuwa tunakitarajia tunakipata. Kimsingi tumepata wiki isiyopungua 3. Lengo lilikuwa wiki 4, lakini kutokana na ratiba imekuwa sio rafiki. Wiki moja tutakuja kuimalizia hapa, na tunaamini baada ya kumaliza hiyo wiki level yetu itakuwa iko sawa. Lakini kimsingi kile ambacho tulikuwa tumekifuata kule tumekipata na tunashukuru.
Hali ya kambi ilikuwaje, mratibu?
Hali ya kambi ilikuwa mzuri kwa sababu sio sehemu mbaya, ni sehemu ambayo tunafahamu, tulishawahi kwenda hapo. Kwa hiyo tulirudi tena pale kutokana na ubora wa kambi ile tena, na tunashukuru kwamba kila kitu kilienda kama vile ambavyo sisi tumepanga, na mpaka hivi tunarudi tumekuona kila kitu safi. Kwa hiyo wachezaji wapya wameweza kujumuika na wachezaji wa zamani, wameweza kujumuika na technical bench mpya. Ilikuwa ni kwa kweli ni kambi mzuri yenye kila aina ya matumaini, furaha.
Basi leo ndio umekuwa ukichukua maeneo ya Simba, unatumwa ukaangalie namna ambavyo eneo litakuwaje kwa ajili ya wachezaji. Tuambie nini ambacho ulikizingatia ukaambia viongozi tubaki hapa hapa Ismaili?
Of course unajua maana pre-season ni kufanya mazoezi kwa wakati, kupumzika kwa wakati, kula kwa wakati. Kwa hiyo pre-season mara nyingi inazingatia kwanza facilities, yani viwanja vya mazoezi vipo, na kama vipo una umbali gani? Je, kuna vitu vingine vya kufanyia mazoezi kama vile gym, sauna, swimming pool, kwa sababu sio siku zote utakuwa unakimbia tu uwanjani. Kuna baadhi ya mazoezi na activities tofauti tofauti ambazo zinaendana na hiyo pre-season, kwa sababu pre-season ni kipindi cha mazoezi magumu sana. Kwa hiyo kuna wakati mwili unakuwa una fatigue, wachezaji wanatakiwa kufanya yani ku relax, yani tuseme recovery, total recovery. Je, hiyo sehemu inaweza kupata total recovery? Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo tunavizingatia kutokana na pre-season, na ndio maana turudi pale kwamba hivyo vitu vyote vya msingi vilipatikana. Mchezaji akikimbia, akichoka, anapata total recovery. Yes, anapokuwa na fatigue ipo sehemu ya kufanyia kutolea fatigue. Ni hivyo tu, si vingine.
Tuibie siri kidogo ya wachezaji wapi?
Hamna siri kwa wachezaji hao wapya Tanzania tu, lakini ni wachezaji ambao wamecheza huko kwao. Kwa hiyo hata ukiingia YouTube ukimgoogle anakuja hapa.
Mazoezini
Yaani ni yale yale tu. Hivyo vingine vyote waje kuviona kesho kutwa kwenye Simba Day.
Kwa hiyo ubaya ubwela utapatikana Jumamosi.
Vibaya mno.
Shukrani sana.
Asante.
Ni mratibu Abbas Ali, nimezungumza naye kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi matokeo kule nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi, na tumezungumza naye hali halisi ya namna ambavyo ilivyokuwa kule nchini Misri. Endelea kutufuatilia. Mimi ni Imelda Paul binti Paul, hii ni 69 Media.
69 Media exclusive update.